Hoja tu. Hiyo ndio tofauti yetu ya chama ACT Wazalendo na vyama vingine vyote. Ndio siasa zetu hizo. Siasa zetu zinataka mabadiliko ya watu wetu, mabadiliko yenu nyinyi. Haina faida yoyote nikaja hapa nikaanza kutukana kuanzia A mpaka C. Maana siku hizi kuna style, mtu ukihama chama inabidi ukitukane kile chama ulichohama. Kwa watu ambao mnafuatilia siasa zetu, mimi nilikuwa Chadema. Mmewahi kunisikia naitukana Chadema? Mmewahi? That's a difference. Ukiona mtu anatukana hana hoja, ameishiwa hoja, ni muflisi wa hoja yoyote yule, hata kama ni mtu unayempenda kuliko wote, hata kama ni mwanachama wa chama chako, ukiona tu akipanda jukwani anatumia muda wake nusu yake kutukana, sababu matusi hayatakuletea ugali juu ya meza yako, ila hoja na sera na ushindani wa hoja utaleta ufanisi katika uendeshaji wa nchi, utakuletea ugali ndani ya meza yako, na tutapata siasa safi. Na Mwalimu Nyerere alisema moja ya mambo manne muhimu ni siasa safi, na hii nchi inakosa siasa safi. ACT Wazalendo inaleta siasa safi. Sasa wale wote mnaotaka siasa safi, mje kujiunga na chama sasa. So mtikisekitise vichwa, maana naona hapa watu mnatikisa vichwa, mnafurahi, mje mjiunge huko. Tunajiandikishia wapi? Kwenye hii gari. Watu wote ambao wanataka kujiunga na ACT Wazalendo kufuata siasa safi, tufanye kazi, tuibadilishe Kyela, tutetee bei ya kokoa, tutetee tuondokane na maushuru ya ovyo ovyo, tutetee fidia za watu. Karibuni. Na mimi mwenyewe nitaandikisha watu hapa. Naomba nipate msururu mrefu hapa tuwaandikishe, tupate wanachama, mtuombee sala na dua, tusafiri twende maeneo mengine. Mungu awabariki sana, asanteni sana.